Ikiwa ni majira ya asubuhi sana, anaonekana mwanamke ambaye ukimwangalia umri wake ni kama na miaka 26 hivi. Yaani kwa kumwangalia tu huwezi kujua hata kama amefikisha miaka 30. Lakini mwanamke huyo ana umri wa miaka 37. Mwanamke huyo niseme kuwa amebarikiwa jamani, kuanzia muonekano na kila kitu. Ukija kwenye shape na nyashi, yani ndo kila kitu. Ndo ule msemo ambao wanasema kwamba nyuma lawama. Mwanamke huyo anaonekana akiwa na haraka sana na kwa sauti ya juu anaita, "Sudi, Sudi, hebu fungua hilo geti, fanya haraka, nimechelewa sana." Muda huo huo inasikia sauti ya Sudi akijibu, "Kuna mzigo wako hapa Madam CAMILLA." Kisha Sudi anakuja mbio mbio mpaka alipokuwepo gari la CAMILLA na kumpatia. "Oh, kumbe ni huu, utaniwekea pale ndani, nina haraka sana. Lakini pia usije kurudia tena kuniita Madam CAMILLA, sawa? Hii ni mara ya tatu nakwambia Sudi, na ninakukataza, hebu niite CAMILLA." "Sawa madam," anajibu Sudi. Ila Sudi naye jamani kichwa maji aise. Yaani ametoka kukatazwa lakini ndio ameamua kumuita hapo hapo. Yaani da, kuna watu ni pasua kichwa. CAMILLA anamwangalia Sudi kwa hasira sana kisha anamfokea. "Hebu kafungue geti." Baada ya kama lisali moja hivi, CAMILLA anaonekana akiwa kwenye lift akielekea kwenye ghorofa ambayo ilikuwa liko juu zaidi. Na baada ya muda mfupi anafika na kuingia kwenye ofisi ambayo imesomeka kama CAMILLA Investment. Za asubuhi, ilisikia sauti nyororo kabisa ya msichana ambaye alikuwa kwenye ofisi ya mapokezi. "Salama, watu wa interview wameshafika?" aliuliza CAMILLA. "Ndio, wamefika muda mrefu sana." "Sawa, nitafanya interview kwenye ofisi yangu, so utakuwa unamuita mmoja mmoja, sawa?" Anazungumza CAMILLA kisha anashika njia na kwenda ofisini kwake. Baada ya muda, CAMILLA anaonekana akifanya interview na watu tofauti tofauti, na mwisho anaingia mwanaume pambe la mtu. Yaani ukimwangalia tu unajua kuwa huu mwili ni wa mazoezi. Ukiangalia unajua kabisa huu ni mwili wa kazi kazi. Ila sasa mavazi yake ni huzuni sana. Mwanaume huyo hakuwa amevaa mavazi ya kuvutia, au tuseme hakuwa amevaa mavazi ambayo yanaendana na hadhi ya ofisi hiyo. "Na wewe ni nani? Unafanya nini hapa?" CAMILLA alimuuliza mwanaume huyo huku akimuonyesha dharau ya hali ya juu. Mwanaume huyo alijichekesha kidogo na kujibu, "Unaitwa nani?" "Naitwa Tyson, nimekuja kufanya interview ya kazi madam." "Kazi? Uko serious kweli? Kazi looking like this? Umesemaje madam?" Tyson aliuliza akionyesha wazi kuwa hakuwa ameelewa CAMILLA alikuwa anamaanisha nini. "Yaani umekuja kuomba kazi na mavazi kama haya? Muonekano wako tu unanipa majibu ya mimi kukunyima kazi." "Ah, madam." Tyson kabla hajamaliza kujieleza, CAMILLA akamkatisha. "Hakuna kazi hapa kwa ajili yako. Asante kwa kushiriki. Unaweza kwenda." "Ah, madam, mimi nimekuja hapa kwa ajili ya kazi ya usafi tu. Maana nimeona kuwa unatafuta watu wa usafi. Ukijua kujisafisha mwili wako ndio uje kuomba kazi ya kusafisha ofisini kwangu. Sawa? Haya, potea kijana." CAMILLA alionekana kuwa ni mwanamke mwenye pesa sana, lakini pia mwanamke ambaye anadharau sana. Yaani CAMILLA ni yule mtu ambaye mara nyingi anajiangalia yeye tu na sio mtu mwingine. Tyson na watu kwa mwendo wa taratibu sana akiwa ameishiwa nguvu kabisa baada ya kukosa kazi, anatoka nje ya ofisi na kuingia mtaani. Kwa upande wa CAMILLA ananyanyuka na kuanza kupulizia air freshener kwenye ofisi yake, ikionyesha kuwa Tyson alileta harufu mbaya pale ofisini kwake. Muda huo huo simu ya CAMILLA inaita. Anasogelea na kuiangalia kisha ananong'onika. "Ah, huyu naye sijui anataka nini bana." Anabaki akiangalia tu. Mwisho wa siku ile simu inakata na muda huo huo inaita tena na haraka anapokea na kuuliza, "Beni, unataka nini?" Anakaa kimya na kusikiliza mtu anayezungumza kwenye simu kisha anajibu, "Beni, hata mimi nimechoka kwa kweli. Kwani mimi nimezaliwa peke yangu jamani? Au kisa nimefanikiwa? Nimefanikiwa kwa jitihada zangu mwenyewe, lakini sasa naona mnachotaka kufanya ni kama kunifanya mimi shimo ulete. Jamani, ni zamu yenu kumhudumia baba. Nimechoka, nimechoka, basi nieleweni." Inasikika sauti kwenye simu. "CAMILLA, uko serious kweli? CAMILLA, kama sisi tungekuwa na uwezo wa kumtibia baba, wala tusingekusumbua. Sasa hebu acha haya mambo yako bwana. Lakini pia kama tunakusumbua, basi naomba tusamehe sana. Tusamehe dada." Kisha simu inakatwa na CAMILLA analalamika. Kila siku CAMILLA, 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 CAMILLA. Kwani mtoto ni mimi tu? Ah. Majira ya jioni kama saa 1 hivi anaonekana CAMILLA akiwa amekaa sebuleni kwake akichezea simu yake. Na muda huo huo anakuja msichana ambaye alivalia mavazi ya jikoni na kwa sauti ya utulivu sana anamuuliza, "Nikuwekee chakula hapa au niweke kwenye ile meza ya chakula?"
Camilla anamwangalia msichana huyo kwa dharau ya hali ya juu kisha anamuuliza, unaongea na mti au kitu gani? Oh, samahani Camilla, utakula chakula hapa au nikuwekee pale kwenye meza ya chakula? Ukiweka chakula kwenye meza kule utanibeba na kunipeleka kule au? Tumia akili binti basi. Camilla alipasua kichwa walai. Yaani muda wote yeye yuko tu kisilani basi. Binafsi mimi siwezi kukaa naye. Hapana. Yaani kila saa na hasira. Hapana kwa kweli. Basi msichana wa watu akaondoka na baada ya muda huo akarudi na chakula na kuweka karibu na Camilla. Siku ziliendelea kwenda huku Camilla akiendelea na tabia zake za hovyo. Wafanyakazi wake walionekana kumwogopa sana, yani wafanyakazi wake wote kuanzia nyumbani mpaka ofisini. Ikiwa ni majira ya usiku wa saa 5, Camilla anaonekana akiwa amevalia mavazi yake ya gym na alikuwa akirudi nyumbani kwake akitembea taratibu ikionyesha kuwa amechoka sana. Ghafla anatokea kundi la watu kadhaa na kumvamia Camilla ambaye alibaki kupiga kelele. Baada ya muda anatokea mwanaume pambe la mtu na kuanza kumsaidia Camilla. Na baada ya muda mwanaume huyo ambaye alitokea kwa ajili ya kumsaidia Camilla anapigwa na kitu kizito na kuanguka chini na kupoteza fahamu. Kabla watu wale hawajamvamia tena Camilla, muda huo huo ilifika gari ambalo lilitaka kupita tu njia hiyo hadi kwa Camilla. Lakini pia mwenye gari na Camilla wakashirikiana na kumfikisha mwanaume huyo aliyeumia mpaka hospitalini. Siku iliyofuata Camilla aliamka asubuhi na mapema na moja kwa moja akaenda hospitali kwa ajili ya kumuona mgonjwa yule aliyeumia kwa ajili yake. Moja kwa moja Camilla akaenda kuonana na muuguzi ambaye alimpokea mgonjwa huyo. Ya, mgonjwa wako ameamka jana usiku. Aliamka usiku sana, anaendelea vizuri kabisa. Alizungumza muuguzi baada ya kuulizwa swali na Camilla. Naweza kumuona? Yes, bila wasiwasi wote ule. Basi Camilla akashika njia na kwenda kwenye wodi ambayo alikuwa amelazwa mkaka yule. Wewe. Camilla alishtuka sana maana alikutana uso kwa uso na Tyson, mkaka ambaye alimfukuza siku ya kwanza pale ofisini kwake. Karibu, alizungumza Tyson akiwa na tabasamu pana sana pale usoni mwake. Nafikiri nimekosea wodi, alizungumza Camilla na pasi na kusubiri jibu kutoka kwa Tyson, akimwacha Tyson akiwa amesikitika sana na kutingisha kichwa chake. Baada ya muda, Camilla akarudi akiwa na muuguzi. Madam, mgonjwa ambaye ulimleta jana ndio huyu. Lakini wewe pia haukuwa sawa, ndio maana unashindwa kumtambua vizuri. Alizungumza muuguzi huyu pasi na kujua kwa Camilla hataki kabisa kuitwa madam. Yaani Camilla alikuwa anaona kama kuitwa madam ni kuzeeshwa hivi. Sawa, asante, alijibu Camilla huku akiwa na kasura fulani hivi kaaibu. Unajisikiaje? Camilla alimuuliza Tyson baada ya dokta kuondoka. Mungu mwema, naendelea vizuri kabisa. Hata hivyo ni maumivu ya kichwa tu ndio nimebaki nayo, lakini nitakuwa sawa. Vizuri, sasa nataka kupata namba yako na namba za ndugu zako ili niweze kuzungumza nao. Bills za hospitali na kila kitu kuhusu matibabu ni juu yangu. Nataka kuwapa taarifa kuhusiana na hali yako ili waweze kuja kwa karibu na wewe, maana mimi sitaweza kuwa makini sana na wewe na pia nina mambo mengi sana. Sina ndugu, anajibu Tyson akiwa mkavu kabisa. Lakini pia nipo hapa kwa ajili yako. Please, nikutanishe na ndugu zako. Madam, kikubwa umelipa bills zote na sawa kabisa. Kama unaona huna muda, unaweza kwenda. Sitaweza kurudi hapa tena ujue. Hapo Tyson anaonekana kuchukia sana na kujikuta akimjibu Camilla kwa hasira. Madam, sio kila mtu ana ndugu hapa mjini, sawa? Unaweza kwenda, naweza kujiangalia mwenyewe. Niko busy sijui nini, mara nina kazi nyingi. Sasa unataka nikusaidie nini mimi? Nenda kwenye kazi zako, unafanya nini hapa? Ondoka bana. Yaani kiburi na jeuri vimekutana sasa. Kwa kuwa Camilla ni mtu mwenye madharau na pesa nyingi na hakufikiria mara mbili mbili, yeye aliondoka na akachukia sana. Mjinga wewe, na usije tena hapa, pumbavu. Tyson akafoka baada ya Camilla kuondoka. Baada ya masaa kadhaa, Camilla anaonekana akiwa kwenye ofisi yake, lakini hakuonekana kuwa sawa hata kidogo. Alionekana kuwa ni mtu mwenye maumivu sana na kumbukumbu jinsi ambavyo Tyson alikuwa akimsaidia kipindi kile, yani jana usiku, zilitawala kichwani kwake. Kwa hiyo hana ndugu kweli au ni michezo yake tu? Camilla anajiuliza huku akiendelea kufikiria majibu ambayo alipatiwa na Tyson.
Sasa naishije mjini bila ndugu? Lakini mbona hata mavazi yake abadilishi jamani? Yaani Camilla alijikuta akiwa na wasiwasi sana juu ya Tyson. Alikuwa na maswali mengi sana ambayo hakuwa na majibu nayo. Hivyo alibaki tu akisumbua kichwa chake mwenyewe. Siku hiyo Camilla alitoka ofisini kwake mapema sana na akafunga safari ya kwenda hospitali kwa ajili ya kumwona Tyson. Vipi, kazi zako zimeisha? Tyson alimuuliza Camilla pale tu alipoingia. Nimekuja kujua unaendeleaje. Bado sijafa madam. Camilla kutana na kichwa maji mwenzie sasa. Yaani majibu ya shwa shwa, hakuna kupoteza muda. Kwa sauti ya utulivu Camilla alizungumza. Samahani kwa kila kitu ambacho kilitokea asubuhi ya leo. Alizungumza Camilla. Tyson pasi na kinyongo akapokea msamaha huo na akaamua kuzungumza kwa amani. Ndio hivyo, mimi sina ndugu yoyote hapa mjini na sina makazi. Mimi ninachoweza kusema ni asante sana hata kwa kufanikisha mimi kuwa hapa na hata kulipia gharama zangu za matibabu. Mungu akubariki sana. Alizungumza Tyson kwa utulivu mno, utadhani sio yeye ambaye alikuwa anawaka muda mfupi tu uliopita. Huu ni mtihani sasa, but anyway, tutajua nini cha kufanya pale utapokuwa umeruhusiwa. Sawa, shukran. Hatimaye wiki nzima ilipita huku Camilla akiendelea kumwangalia Tyson kwa ukaribu sana. Na kwa msaada wa Mwenyezi Mungu, Tyson alikuwa sawa na kuruhusiwa kutoka pale hospitalini. Karibu sana Tyson, alizungumza Camilla akimkaribisha Tyson nyumbani kwake. Yaani Camilla ndio amemleta Tyson nyumbani kwake ili aendelee kujiangaliza na hali yake. Nashukuru sana madam, alijibu Tyson, na kwa namna moja au nyingine ikamkera sana Camilla ambaye alishindwa kabisa kuzuia hasira zake. Kwa mara nyingine tena naomba usiniite madam, please. Oh, samahani madam. Jamani, alijibu Tyson na kujikuta akirudia tena kosa lile lile. Na muda huo huo Camilla akanyosha mkono wake na kutaka kumpiga Tyson, lakini Tyson akadaka na kumjibu, kumpiga mwanaume kibao ni dhambi kubwa sana Camilla. Niachie mkono wangu. Tyson alimwangalia Camilla kwa muda kisha akamuuliza, ili unipige au? Kwa mara ya kwanza Camilla akacheka kabisa kwa sauti na kuwafanya wafanyakazi wake wamshangae sana, kwa maana Camilla sio mtu wa kucheka kabisa. Jamani, mnaangalia nini hapa? Hebu endeleeni na kazi zenu huko, umbea tu unawasumbua. Alizungumza Camilla baada ya kuona kuwa wafanyakazi wake wanawaangalia sana. Sawa madam, alijibu Sudi huku akiwa anaendelea na kosa lile lile ambalo alikataza Tyson. Hapo Camilla alichukia, haraka akavua kiatu chake na kumtupia Sudi ambaye alikwepa, lakini pia alikimbilia nje. Moja kwa moja Camilla akampeleka Tyson chumbani kwake na kumwambia, unaweza ukaoga sasa, mavazi hayo hapo, lakini pia upate kupumzika. Asante madam. Yaani Tyson atakuja kufukuzwa sasa. Yaani na hizi madam zake? Hapana. Mtu amekatazwa lakini ndio kabisa anaongeza juhudi. Camilla akamwangalia Tyson kwa muda kisha akasikitika na kutoka nje. Camilla alifika chumbani kwake na kusimama mbele ya kioo kikubwa na kujiangalia, kisha akaangua kicheko baada ya kukumbuka matukio yale ambayo yalitokea muda mfupi tu. Wanataka kunizoea hawa eh? Alizungumza Camilla na kuweka sura yake serious na moja kwa moja akaelekea bafuni. Hatimaye mwezi mzima ulipita huku Tyson akiendelea kukaa kwa Madam Camilla. Tyson alikuwa ni kijana fulani hivi ambaye anajituma sana. Anafanya kazi sana, lakini ni mtu ambaye anajua kutengeneza amani baina ya watu na watu. Ndani ya mwezi huo Tyson alifanikiwa kumbadilisha Madam Camilla kwa namna fulani, ingawa bado Camilla alikuwa ni mwanamke jeuri sana na alikuwa ni mwanamke mwenye majivuno ya juu, maana yeye alikuwa na kila kitu. Ikiwa ni weekend, siku ya Jumamosi, kwenye sebule ya Madam Camilla, anaonekana Camilla akiwa amekaa na Tyson. Muda huo kila mtu alionekana akiwa busy sana mambo yake. Camilla alikuwa busy na simu yake na Tyson alikuwa busy akiangalia TV pasi na wasiwasi mwenyewe. Utadhani ndio amefika mazima, kumbe amepewa tu lift. Hivi Tyson, unajua kuendesha gari? Camilla alimuuliza Tyson. Tyson aligeuka na kutabasamu na kumjibu Camilla, kitu ninachojua kuendesha mimi ni baiskeli peke yake, madam. Ah, Tyson, acha mambo yako basi. Yaani unajua baiskeli tu. Sasa kwa nini kutanie? Sijawahi kushika hata huo usukani wa gari madam. Yaani hapana, nitakuwa nadanganya, mimi sijui. Kikapita kimya kifupi huku wawili hao wakitazamana, mwisho Camilla akauliza tena, utakuwa tayari kwenda kusoma driving?
Yaani udereva au? Ya, namaanisha full course. Tyson, nahitaji kulipia wema wako kwenye maisha yangu kuanzia siku ya kwanza ambayo tumekutana. Hapa naongelea siku ambayo ulinisaidia, maana ile siku ya kwanza kabisa haikuwa nzuri kwetu. So kama utakuwa tayari ni kulipia ada labda. Kabla CAMILLA hajamaliza kauli yake, ghafla Tyson akamkumbatia kwa furaha sana. Kitendo cha Tyson kumkumbatia CAMILLA ni kama kilimpa mshtuko sana CAMILLA. Alibaki akiwa ameshangaa tu, akiwa ameganda tu, na mwili wake kuonekana kupata ganzi. Asante sana Madam CAMILLA. Yaani nakushukuru sana. Asante sana aise. Wewe ni nuru kwenye maisha yangu. Mungu akupe maisha marefu. Alizungumza Tyson akiwa na furaha sana. Muda huo huo anaingia Sudi na kukutana na hali hiyo. Sudi anabaki akishangaa tu huku asiamini ukaribu uliopo kati ya CAMILLA na Tyson. Kila mtu amekuwa akimwogopa sana CAMILLA, lakini imekuwa tofauti sana kwa Tyson ambaye alimfanya CAMILLA kama rafiki yake hivi. Madam, kuna mzigo wako hapa. Alizungumza Sudi na hapo ndio akawashtua wawili hao. Madam akanyanyuka chapu na kuzungumza. Tyson, mzigo wako huo. Mimi niko chumbani, sihitaji usumbufu aina yote ile. Moja kwa moja CAMILLA anaondoka na anaonekana kuwa hayuko sawa hata kidogo. CAMILLA anafika chumbani kwake na kujitupia kitandani na kujikuta akilia sana tena sana. Yaani CAMILLA anaonekana kuwa ni mtu ambaye ana mengi sana ya kuumiza kwenye moyo wake na akili yake. Kwa upande wa sebuleni sasa, Sudi cha umbea akaanza, wewe umemkumbatia Madam CAMILLA, yaani umewezaje? Tyson akamwangalia Sudi kwa muda mrefu kisha yeye akauliza, kwani wewe unashindwaje? Yaani kumkumbatia Madam CAMILLA unafikiri ni kazi rahisi? Yaani ni kama kukumbatia mzigo wa miba au mzigo wa nyuki. Mzinga wa nyuki. Awe na Madam CAMILLA ni ndugu. Sudi bwana, kwa hiyo kumkumbatia mtu ni mpaka awe ndugu yako? Acha hizo mwanangu, kwanza nipo mzigo wangu mie. Anazungumza Tyson kisha anachukua mzigo wake mkubwa kabisa kwenye mikono ya Sudi kisha anaenda zake chumbani. Baada ya siku mbili baadaye anaonekana CAMILLA akiwa na Tyson kwenye chuo cha driving. Muda huo ukimwangalia Tyson, yani huwezi kujua kama yeye ndio ambaye alikuwa ni mchafu sana na muda mwingi alikuwa akitoa harufu za mwilini mwake. Taratibu za kumwandikisha Tyson kwenye chuo kilifanyika, kisha wawili hao wakapanda kwenye gari na kuanza safari ya kurudi nyumbani kwao. Mungu akubariki sana Madam CAMILLA, alizungumza Tyson wakati huo yeye na CAMILLA walikuwa kwenye gari. Kwa kipindi hiko CAMILLA alionekana kulizoea hilo jina la Madam na akaamua kuishi nalo tu, maana hakuwa na namna, maana kila mtu anamuita yeye Madam. Hakikisha unafanya kile ambacho kimekuleta Tyson. Hakuna mafanikio ya haraka ambayo kama hautaweka juhudi, basi hakikisha kuwa na kila kitu kinakuwa sawa. Hakikisha kwa mambo yako unafanya kwa moyo wako wote. Sawa madam. Safari ya Tyson na CAMILLA iliishia kwenye jengo kubwa la ghorofa, yani kwenye jengo ambalo kulikuwa na ofisi ya CAMILLA. Nina kikao kidogo na watu wangu, kwa hiyo utanisubiria hapa mapokezi. Sawa? Alizungumza CAMILLA. Sawa madam. Hapo CAMILLA akatabasamu na kuelekea ofisini kwake. Kitendo cha Tyson kumuita CAMILLA madam na CAMILLA akajibu kwa amani na kutabasamu tu, yani kilimshangaza sana sekretari wake CAMILLA. Alibaki akiona kama ni maajabu makubwa sana na kwa sauti ya kutoamini akauliza, yaani umemuita Madam CAMILLA au ni masikio yangu? Tyson alimwangalia sekretari huyo na kujibu, si ni madam huyo jamani? Jamani, mdomo koma. Anajibu sekretari na kubaki busy na shughuli zake. Siku zinaendelea kwenda huku karibu wa Tyson na CAMILLA ukionekana kukua siku hadi siku. Yaani wawili hawa walionekana kuzoeana kuliko kawaida. Siku moja Madam CAMILLA akiwa amekaa na Tyson nje ya nyumba yake, alimuuliza masuala ya mafunzo ya udereva. Ghafla Tyson akabadili mada na kuzungumza. Kuna wageni jana walikuja majira ya jioni na mmoja alitambulisha kama kaka yako. Sikumbuki jina lake. Kabla Tyson hajamaliza alichokuwa akitaka kuzungumza, CAMILLA akamkatisha. Achana nao, ni watu ambao wanataka tu kuwa karibu na mimi na sitaki kabisa mazoea nao. Tyson alimwangalia CAMILLA kwa muda kisha anajibu. Muonekano wake ulionyesha wazi kuwa anaufahamu sana na hata maelezo yake nilielewa kwa kina. Tyson, nimekwambia achana na hao watu. Sina kaka mimi, sawa? Ni watu wasumbufu tu. Niliwahi kuwasaidia hapo mwanzo ila sasa wanataka kuendelea kunitumia tu.
Kivipi? Na vipi kuhusu hizi picha? Alizungumza Tyson na kutoa picha kadhaa ambazo zilikuwa kwenye bahasha hizo. Kwa hasira CAMILLA alizipokonya na kwa sauti ya ukali alimpokonya Tyson. Haya mambo hayakuhusu sawa? Mwanzo mwisho leo, umenielewa? Na ukiona kuwa unataka kuwa mpelelezi wa maisha yangu, naomba uondoke. Ondoka kabisa kwenye nyumba yangu na sio kuniletea mambo ya kipumbavu. Umenielewa wewe? CAMILLA ananyanyuka na kuondoka kwa mwendo wa haraka sana akiwa amechukia mno. Kwani huyu ana shida gani tena jamani? Tyson alijiuliza huku akimwangalia CAMILLA ambaye alikuwa anaingia ndani kwake. Amani kati ya CAMILLA na Tyson ilivurugika kabisa, huku Tyson alionekana kuwa mtulivu sana, lakini CAMILLA anakuwa ni mtu mwenye hasira ya hali ya juu. Huyu ndo CAMILLA ninayemjua mimi sasa, alizungumza Sudi ambaye hata hajulikani alikuwa amefika hapo saa ngapi na kwenye eneo hilo. Kwamba ni mtu wa hasira wakati wote? Tyson alimuuliza Sudi ikiwa ni lengo la kumdadisi na kutaka kumjua CAMILLA vizuri. Ndiyo, yani huyu madam ni mbogo kabisa. Yani muda wote huwa ana hasira tu, dharau na kiburi, yani vimemtawala. Na unajua simpendi hata kidogo, lakini maisha magumu ndio yamenifanya niendelee kumvumilia. Alizungumza Sudi na alionyesha kumaanisha alichokuwa anazungumza. Lakini Tyson alitaka kuzungumza akitaka kumtetea CAMILLA, lakini Sudi akamkatisha. Huyo mkaka aliyekuja jana ameshakuja hapa zaidi ya mara 70. Anaishia kufukuzwa tu kama mbwa. Tyson alibaki akishangaa tu. Muda huo huo anakuja CAMILLA akiwa na mfuko mkubwa na kumtupia Tyson na kwa hasira anafoka. Chukua hizi takataka zako na upotee kwenye makazi yangu. Tyson na Sudi wanaangaliana na kwa mshangao wa hali ya juu, kisha Tyson ananyanyuka na kuokota mfuko wake na kuzungumza. Asante sana CAMILLA kwa kuwa mwema kwangu kwa kipindi hiki chote ambacho nimekuwa hapa. Asante kwa msaada wako na kila kitu. Mungu akubariki sana. CAMILLA anabaki kumwangalia Tyson kwa hasira tu pasi na kuzungumza kitu chochote kile. Sudi, tutaonana mshikaji wangu. Piga kazi kaka. Anazungumza Tyson kisha anashika njia yake na kuondoka zake pasi na kugeuka nyuma. Muda huo huo CAMILLA anamgeukia Sudi na kumwambia, huyo kapuku nisije kumuona tena humu ndani, sawa? Sasa ole wako uje kumruhusu humu ndani. Na sio huyu tu, yeyote yule ambaye simjui. Unaelewa? Ndiyo madam. Anajibu Sudi kwa sauti yenye huzuni sana. Moja kwa moja Sudi anarudi getini na CAMILLA anarudi chumbani kwake. Siku hiyo bwana iliishia vibaya sana kwa watu hao. CAMILLA alionekana kuwa na huzuni kuliko kawaida, lakini pia upande wa Tyson naye alikuwa anaonekana akizunguka mtaani akiwa na mawazo mengi sana. Wiki nzima inapita tangu Tyson afukuzwe nyumbani kwa CAMILLA. Tyson anapata kazi kwenye gari taka ambapo anakuwa anakusanya taka za kila kona na kila nyumba kuhakikisha kuwa mazingira yanakuwa safi kabisa. Kwa upande wa CAMILLA, hasira yake ndio kwanza ikaongezeka. Yaani hasira yake ilitaka kuongezeka kutoka kwenye 1 mpaka 11 na sababu haikuwa ikijulikana kabisa. Wafanyakazi wake walizidi kumuogopa zaidi na wengine kuamua kuacha kazi kabisa, maana ofisi ilikuwa ni chungu kabisa. Siku moja bwana, CAMILLA akiwa ofisini kwake, muda huo huo anaingia sekretari wake na kwa sauti ya chini msichana huyo anazungumza. Madam, hii ni barua kutoka kwa wawekezaji wa Kenya. CAMILLA anamwangalia sekretari wake kwa muda kisha anamuuliza, inasemaje? Sekretari wa watu anashindwa kuzungumza na kubaki na kigugumizi tu. Umekuwa bubu au? CAMILLA alimuuliza sekretari wake na kwa sauti ya ukali sana, na muda huo huo sekretari anajibu, wamefunga mkataba wao na sisi, hivyo wanahitaji mapato yao na kila kitu. Unasemaje wewe? Alimuuliza CAMILLA na kunyanyuka kitini. Ni wazi kuwa taarifa hizo zilimshtua sana na hakuwa akifikiria kuwa kama itakuja kuwa hivyo. Kwa ukali na sauti ya juu ambayo imejaa na wasiwasi anauliza, Zedi, Zedi yuko wapi? Hebu nenda kamuite. Kwa sauti ya kujiamini sekretari huyo anajibu, Zedi hayupo, alileta barua yake kuacha kazi leo asubuhi, lakini pia na mimi barua yangu ni hii hapa. We, jamani. CAMILLA anajikuta akichukia sana na kwa hasira ananyanyua mkono wake kutaka kumchapa kibao sekretari wake, lakini msichana huyo anadaka mkono wa CAMILLA na kuzungumza. Nimechoshwa na huu utumwa wako, nimechoshwa na manyanyaso yako. Sehemu ya kazi lakini imekuwa kama ni kambi ya wakimbizi. Umemfanya kila mtu aishi na wasiwasi humu ndani, hii ndio kikuogopa wewe. Inatosha sasa, na kila laheri CAMILLA. I mean, Madam CAMILLA. Sekretari huyo anaachia mkono wa CAMILLA kisha anazungumza. Kila laheri CAMILLA.
Kisha anaondoka zake na kumwacha CAMILLA akiwa katika hali ya kuchanganyikiwa sana, huku asijue nini cha kufanya, maana mambo si mambo. Watajua wenyewe, ofisi ni yangu na nitapambana nayo. Anazungumza CAMILLA kwa sauti lakini pia kwa hasira sana. CAMILLA anashindwa kabisa kubaki ofisini kwake, mwisho anapaki vitu vyake na kurudi nyumbani akiwa hana raha kabisa na jazba na hasira kali ikiwa imemtawala. Madam, Sudi alimuita pale alipofika tu nyumbani. Unataka nini na wewe? Roho yangu au? Ni kitu gani unataka? We kijana, mbona akili yako sio nzuri? Hutaki hata kuniona nikiwa nimepumzika kweli? Alifoka CAMILLA pasi na kujua ni kitu gani Sudi alikuwa anataka kumwambia. Oh, samani madam. Anajibu Sudi kisha anashika njia na kutaka kutoka nje ya geti. Ghafla CAMILLA anamuuliza, Zu, Zu, Zu yuko wapi? Mwambie aniletee kahawa chumbani kwangu. Afanye haraka sasa hivi. Sudi anageuka nyuma na kujibu, nilitaka kuambia jambo hilo kuhusu Zu, lakini ukanikatisha. Zu ameacha kazi na ameondoka muda si mrefu. Ameniambia kuwa ameacha pesa yake. Kama utaamua kumlipa basi utamtumia kwenye namba yake ya simu, na kama hautakuwa tayari kuilipa basi pia ni sawa. Kwa mwendo wa kukimbia Sudi akaondoka. Siku ziliendelea kwenda huku maisha ya CAMILLA yakizidi kuwa ni magumu sana kwa namna moja ama nyingine. Shughuli za ofisini zilianza kumwelemea na kuona kuwa alikuwa anahitaji sana wafanyakazi wake. Siku moja CAMILLA akiwa nje ya nyumba yake anazunguka huku na huku, muda huo huo inafika gari ya takataka na CAMILLA anafanikiwa kumwona Tyson na kwa sauti ya juu iliyojaa furaha anaita, Tyson. Tyson anabaki akimwangalia CAMILLA na pasi na kujibu wala kuzungumza kitu chochote kile, anaendelea na shughuli yake iliyomleta kwenye nyumba hiyo. Ah, I say Tyson, yaani unajulikana hatari, yaani mpaka manzi wa hali ya juu anakujua. Alizungumza mmoja kati ya wafanyakazi wanaofanya kazi na Tyson. Acha zako, wewe fanya kazi zako bro. Anajibu Tyson huku akiendelea na kazi yake. Tyson, please, tunaweza kuongea? Na kuomba. CAMILLA anamuuliza Tyson kwa sauti ya utulivu sana. Hatuwezi boss, nipo kazini Madam CAMILLA. Anajibu Tyson na muda huo huo anamaliza kazi yake na kwa haraka wanaondoka. CAMILLA anabaki akishangaa tu huku asiamini ile dharau aliyoonyeshwa na Tyson, kijana ambaye siku kadhaa nyuma walikuwa ni marafiki wa hali ya juu. Majira saa 1 anaonekana Tyson akiwa na wafanyakazi wenzie na ilikuwa ni muda wa malipo baada ya kazi nzito ambayo alikuwa ameifanya siku nzima. Baada ya kila mtu kupatia pesa zake, bosi anazungumza. Tyson, leo itakuwa mwanzo na mwisho wa wewe kufanya kazi na sisi. Asante kwa muda wako ambao umekuwa na sisi na kila la heri huko uendako. Tyson anashukuru pale kisha kwa hasira anaondoka zake. Baada ya kama nusu saa kupita, anaonekana Tyson akiwa nje ya geti ya Madam CAMILLA huku akigonga geti hilo kwa hasira kubwa sana. Wewe nani unagonga kama umetoka Milembe? Ah, nani? Anazungumza Sudi huku akisogelea geti. Wewe nani? Jamani nani? Sudi anauliza akitaka kujua ni nani anagonga geti kiasi hiko. Sudi, hebu fungua bana, mi Tyson. Ah mwanangu, yani umepotea ise. Vipi za kazi? Bana, fungua geti tafadhali. Muda huo huo sauti ya CAMILLA inasikika. Nani huyo? Ah, madam usijali, ni Tyson lakini sitamfungulia. Anajibu Sudi kwa sauti ya wasiwasi sana. Mwache aingie. Muda huo huo Sudi anafungua geti na moja kwa moja Tyson anaingia ndani akiwa na wingi wa hasira sana, na moja kwa moja anamsogelea CAMILLA na pasi na kuzungumza kitu, ananyosha mkono wake na kumchapa CAMILLA kibao kimoja cha shavu. Jamani, majirani, hebu itanini jamani. Tyson huyu, Tyson amemchapa kibao CAMILLA. Tuendelee. Ila watu kama Sudi jamani, just imagine kibao kapigwa CAMILLA alafu yeye anapiga yeye. Ui, chineke. Anapiga kelele huku akiweka mikono yake kichwani. Muda huo huo Tyson anamgeukia Sudi na kwa sauti iliyojaa hasira anamwambia, ukipiga tena hiyo kelele, yani nitaanza na wewe. Yani nitakuchakaza hiyo sura yako Sudi, hutoamini. Sudi wa watu anachukua kidole chake cha mkononi. Sudi wa watu anachukua kidole chake cha mkono wa kulia na kuweka mdomoni mwake akimaanisha kuwa anakaa kimya. Hivi wewe mwanamke, mbona una roho mbaya sana wewe? Mbona una moyo wa kishetani kuliko huyo shetani mwenyewe? Haya sasa, umefurahi kuniharibia kazi yangu? Unataka nitangetange tena huko mtaani, si ndio?
Yaani Camilla, nakuchukia. Nakuchukia wewe mwanamke. Ninakuchukia. Anazungumza Tyson akionyesha kuwa anajua kabisa kuwa Camilla ndio chanzo yeye kufukuzwa kazi. Sawa, nipige uwezavyo, yani mpaka hasira zako zote zipoe, mpaka hasira zako ziishe Tyson. Anazungumza Camilla kwa sauti ya kilio akionyesha kuwa na maumivu makali sana. Madam, atakuua huyo. Wewe huoni mkono wake mmoja tu ni mzigo, yani ni mzigo tosha. Muda huo huo Tyson anamgeukia Sudi kwa hasira sana. Alichofanya Sudi ni kukimbia hatua zake 5 nyuma. Sudi, yani nikikushika we mjinga, nikikushika. Alizungumza Tyson huku akinyoshea Sudi mkono. Madam, kabla hajakuua wewe, nipe mimi kabisa mshahara wangu. Ndugu zako wakija hapa kwenye msiba hawataweza kunilipa mimi madam. Nakuomba madam. Maneno ya Sudi yalimfanya Tyson kucheka sana, maana hakutarajia kabisa kama Sudi anaweza kuzungumza hivyo. Kwa hiyo Sudi, unajali pesa kuliko uhai wangu, si ndio? Ghafla Sudi analopoka. Ah we, tangu lini umeona umuhimu wa mtu wewe humu ndani? Kama sio mali zako tu, hebu nipe pesa zangu mimi kabla hujauliwa. Nipe hela zangu. Camilla alijikuta akiumia sana, maana hakutarajia kusikia maneno kama hayo tena kutoka kwa mfanyakazi wake wa ndani ambaye ameishi naye muda mrefu mno. Sudi, mimi ndio mbaya kiasi hicho kweli? Kweli Sudi? Camilla aliuliza huku akibubujikwa na machozi, yani nginja nginja. Tyson anadakia. Camilla, kuna haja gani ya wewe kuuliza maswali yote haya ikiwa unajua kabisa wewe ni mtu aina gani? Camilla, hakuna mtu anakupenda hata kidogo, hata kidogo. Nimekuja ofisini kwako mara kadhaa na nikagundua kuwa hakuna hata mtu mmoja ambaye anakupenda. Isipokuwa kila mtu anakuogopa. Kila mtu anaishi na wewe akiwa na wasiwasi wa hali ya juu, na hiyo inaonyesha wazi kuwa wewe ni mtu mbaya. Kitu cha kuelewa hapa ni kwamba kila mtu ambaye yuko kwenye maisha yako kwa sasa anakaa na wewe kwa sababu tu ya kipato ambacho anapata kwako, kwa sababu tu ya shida. La sivyo hawatajiuliza mara mbili mbili na kuenda kwenye maisha yako. Maneno ya Tyson yalikuwa ni mazito sana kwa Camilla na yalimfanya Camilla alie kwa uchungu sana. Tyson, umenena bwana, yani umenena. Mbona Zuu ashaondoka? Sijui naye atakuwa akimpikia huyu masotojo jamani. Yaani ashaondoka hapo alipo, yuko mpweke, yuko mwenyewe bro. Alizungumza Sudi akiwa anasimama mbali kidogo. Kwenye 1 2 3 ghafla tu Camilla akaanguka chini kama mzigo na kupoteza fahamu. Ah, ubinadamu ni binadamu bwana. Japo Tyson anaenda nyumbani kwa Camilla akiwa na hasira sana, lakini ghafla alijikuta akipata wasiwasi baada ya Camilla kuanguka. Sudi, hebu nisaidie tumuingize ndani huyo. Alizungumza Tyson akiwa na wasiwasi sana. Wewe, umerogwa nini? Eti Sudi, tumsaidie huyu mdogo mdogo tumuingize ndani. We, vipi wewe, umelogwa? Kaka, piga chochoro tu, yani kimbia. Umempiga kibao huyu, ameshakufa. Shauri lako, msala wako. Sudi, yani nikikufuata hapo, utajikuta Muhimbili kesho asubuhi. We ngoja uone. Alizungumza Tyson na kumfanya Sudi asogee kwa haraka sana na kwa pamoja wakasaidiana kumpeleka Camilla ndani. Au tumpeleke hospitali? Aliuliza Sudi akiwa na woga wa ndani yake. Usijali, atamka tu, usijali. Ila mwanangu, lile kofi lako aisee, lilikuwa zito aisee. Lilikuwa zito. Yaani taarifa ilikuwa imechelewa tu kufika kwenye ubongo, ndio maana amechelewa kuzimia. Alizungumza Sudi huku akirudi nyuma nyuma akiogopa kuwa Tyson anaweza kumpiga. Sudi, hebu nenda kaendelea na shughuli zako. Alizungumza Tyson huku akikaa vizuri kwenye kochi. Hatimaye siku nyingine ilishika nafasi. Sauti za ndege wa angani na kuku zikilindima na kuonyesha kuwa ni siku mpya. Wa kwanza kuamka siku hiyo alikuwa ni Camilla. Camilla aliamka na kushtuka akiwa amelala kwenye kifua cha Tyson, na wawili hao walikuwa wamelala sebuleni. Pembeni alikuwepo maji ya baridi kiasi lakini na kitambaa ikionyesha wazi kuwa Tyson alifanya kazi nzito sana usiku kuhakikisha kuwa hali ya Camilla inaimarika. Asante sana Tyson, alizungumza Camilla huku akitabasamu peke yake kumwangalia Tyson kwa ukaribu zaidi. Too hot, lakini ni mkali sana. Tyson, why? Camilla akiendelea kujiongelesha pale na macho yake yakionyesha kumtamani sana Tyson. Unajali sana kuhusu mimi Tyson. Sijui nini kilitokea jana lakini nina uhakika haujalala kwa ajili yangu mwaya. Alizungumza Camilla huku akijaribu kuweka vitu vizuri maana hakukuwa sawa kabisa.
Baada ya muda, Tyson aliamka kwenye usingizi mzito sana na kumkuta CAMILLA akiwa amekaa pembeni yake. Unaendeleaje? Tyson alimuuliza CAMILLA huku akijaribu kupima joto la mwili wake. Naendelea vizuri Tyson, pole, unaonekana kuwa umechoka sana. Niko sawa. Sasa sikia, jiandae twende hospitali maana joto lako la mwili bado ni kali sana. Alizungumza Tyson na sauti yake ilionyesha kabisa kuwa ni kiasi gani alikuwa anajali kuhusu CAMILLA. Baada ya muda wawili hao kwa kutumia usafiri wa Uber wakaenda hospitali. CAMILLA ni uchovu tu ndio unamsumbua. Anaonekana kuwa anakosa muda mzuri wa kupumzika na hata akili yake ina vitu vingi, yani mawazo yamemjaa. Nimemwandikia dawa ambazo zitakuwa zikimsaidia sana, lakini anahitaji utulivu wa hali ya juu, chakula kwa wakati na mambo mengine muhimu, alizungumza daktari ambaye alikuwa akimhudumia CAMILLA. Wiki mbili zilipita huku Tyson ndiye mtu pekee ambaye alikuwa akimwangalia CAMILLA na kumhudumia kwa kila kitu kwa wakati huo. CAMILLA hakuweza kwenda kazini, alikuwa yuko nyumbani tu akitazama afya yake. Ikiwa ni siku ya Jumanne, siku hiyo kila mtu alikuwa sebuleni, yani Tyson, CAMILLA pamoja na Sudi. Kwa sauti ya utulivu Tyson akazungumza. Nafikiri kwa sasa unaendelea vizuri sana. Nafikiri huu ni muda wa mimi kuondoka. Ni muda mzuri wa mimi kwenda kuangalia maisha yangu yanaendeleaje huko nje. Zaidi kuwa makini na maelezo yote ambayo daktari alikwambia. Alizungumza Tyson kisha akanyanyuka na kutaka kuondoka. Lakini kabla hajaondoka akawa anaongea neno. Kuanzia sasa CAMILLA, kaa mbali na maisha yangu. Kaa mbali na Tyson, fanya kama hujawahi kumfahamu. Tyson anamaliza kutoa maagizo yake kisha anageuka na kutaka kuondoka. Lakini ghafla CAMILLA anamvuta Tyson na kwa nguvu sana na kusababisha wawili hao kuanguka, ambapo CAMILLA anakuwa chini na Tyson anakuwa juu. Pasi na kupoteza muda, CAMILLA anamshika vizuri kabisa Tyson na kumtuliza na kisi moja matata. Ah, jamani. Anazungumza Sudi huku akiwa ametoa macho. Mwanaume ni mwanaume bwana. Kwa haraka Tyson alijitoka CAMILLA na kwa sauti ya ukali akamuuliza, huu ni upuzi gani unafanya? CAMILLA, ni nini hiki? I'm sorry, lakini nakupenda sana Tyson. Nimeshindwa kujizuia kabisa. Wewe ni mtu ambaye umenionyesha upendo wa hali ya juu sana. We chizi nini? Upendo gani ambao unaongelea? We binti wewe, una kichaa au? CAMILLA, hebu kaa mbali na mimi. Ushaharibu maisha yangu vya kutosha. Nipo tayari kutengeneza nilipoharibu, lakini siwezi bila wewe. Nipo tayari kutengeneza kila kitu, lakini siwezi kabisa. Sijawahi kuhisi napendwa kiasi hichi mpaka wewe ulivyotokea kwenye maisha yangu. Tyson, maisha yangu yana mengi sana, lakini wewe ni mtu wa tofauti sana. Wewe ni tofauti na watu ambao nimewahi kukutana nao. Wewe ni tofauti na kila mtu Tyson. Please, usinitenge. Alizungumza CAMILLA kwa uchungu sana huku akiwa amepiga magoti chini, lakini pia alikuwa analia na anang'ang'ania kwenye miguu ya Tyson. CAMILLA, niachie. Aliendelea kung'ang'ana kwenye miguu ya Tyson. CAMILLA, nimekuambia sitarudia tena. Nitakutemezea kichapo kimoja matata. Hebu niachie wewe mwanamke. Nimekuzoea. Hivi ni mateso gani sijapata kwenye mwili wangu mimi? Eti Tyson. Nimepitia kila kitu ambacho kinaitwa shida, mateso, manyanyaso, hamna kipya. Alizungumza CAMILLA kwa uchungu sana huku akianza kutoa nguo zake za juu mbele ya kila mtu pasi na kuona aibu. CAMILLA, unafanya nini? Tyson alimuuliza CAMILLA. Kwa wakati huo CAMILLA hakujali kabisa, zaidi aliona kuwa anachelewa, hivyo akararua nguo yake na kufanya nguo yake ya juu itatuke. Mtume Mungu Baba Yesu wangu jamani. Ah! Alipiga kelele Sudi huku akificha macho yake maana muda huo mambo yalikuwa live. Umeona? Umeona haya makovu Sudi? Hivi niambie, ni mwili gani wa mwanamke unakuwa hivi? Tyson na watu akavua shati lake na kumvalisha CAMILLA wa watu ambaye alionekana kuwa na maumivu makali sana kwa wakati huo. Huu mwili hauna thamani tena. Huu mwili si kitu kwa sasa. Tyson, huu mwili umechezewa na baba na watoto wake. Sijui kama unanielewa. Huu mwili umeshatumika. Huu mwili umeshanyanyasika. Nakuomba Tyson, nimenyanyasika vya kutosha, hakuna jipya. Tyson ni mwanaume na nusu kabisa. Kwanza akamkumbatia CAMILLA vizuri sana, kisha akamtuliza, na alipotulia akamuuliza, CAMILLA, Imekuwaje na makovu makubwa kiasi hiki? CAMILLA akakaa vizuri kisha akavuta tishu na kufuta machozi yake kisha akaanza kuzungumza. Ni story ndefu sana lakini nitakuelezea kila kitu kuhusu mimi. Kwetu tumezaliwa watoto watano na mimi ndio wa mwisho na ndio wa pekee ambaye niliyefanikiwa. Nakumbuka nikiwa na umri wa miaka 12 nikiwa darasa la 6, mama yangu na baba yangu walipeana talaka na ikalazima mimi kuondoka na mama yangu, ingawa nilikuwa napenda sana kubaki na baba yangu. Mimi na baba yangu tulikuwa tukipendana sana, tena sana. Ndio maana sikutaka kuondoka na mama, lakini aliamua kunitukana na kunilazimisha tu kwamba niondoke na yeye. Baadaye nikaja kujua kuwa mama ndo alimwacha baba kwa kuwa baba ni maskini. Na baba alioa kwenye familia ya watu matajiri sana, ambapo nilikuta tajiri huyo akiwa na watoto wake wanne wote wa kiume na wote walikuwa ni wakubwa sana kwangu. Imagine, mtoto wa mwisho wa familia hiyo alikuwa na kidato cha 5. Mwanzo maisha yalikuwa mazuri sana, tena sana, mpaka nikawa naona bora hata niliondoka na mama yangu. Mambo yalianza kubadilika pale tu mama yangu alipofariki. Hapo ndio nilianza kuona rangi zote za manyanyaso kutoka kwa familia yangu. Nikiwa darasa la 7 tu, nikaanza kutumika kingono ndani ya nyumba hiyo. Na sio tu na mmoja, bali baba na watoto wake wote wanne. Nilijaribu sana kuomba msaada kwa baba yangu aweze kunitoa pale, lakini alikataa kata kata na kuniacha niteseke. Niliomba msaada lakini wapi. Nikiwa kidato cha kwanza nikapata mahusiano huko shuleni. Baba yangu huyu wa kambo alipogundua alinipiga sana na mwisho akanichoma mapaja yangu na moto. Nina alama kubwa sana ambayo naona hata aibu kukutana na mwanaume. Tyson, sijui kama umenielewa. Baada ya kugundulika kuwa nina mahusiano shuleni, ghafla tu nikasimamishwa shule na nikaambiwa sitasoma tena. Lakini baada ya mwezi nikarudishwa shuleni. Nilihakikisha nasoma sana ili niweze kujikomboa na kujikwamua mwenyewe. Mpaka sasa nina watoto watatu ambao sijui hata baba yao ni nani. Jamani, nacheka lakini haichekeshi hata kidogo. Zaidi naumiza tu. Najua utajiuliza wako wapi, wanafanya nini na kwa nini sijui baba yao ni nani. Ngoja nijibu hayo maswali kabla hujaniuliza. Sababu ya mimi kutokujua baba yao ni nani ni kwa sababu kila siku nilikuwa nikitumika na wanaume watatu. Yaani hapo ni baba na watoto zake wawili. Walikuwa wanafanya kubadilishana tu. Kama leo hawa, kesho, kesho huyu, kesho kutwa yule. Lakini baba ilikuwa ni kila siku. Hivyo sio rahisi kujua baba wa watoto wangu ni nani. Ukiniuliza watoto wangu wako wapi, jibu ambalo nitakupa ni kwenye nyumba ile ile ambayo mimi nimeteseka sana. Kwa jazba Tyson akauliza, kwa nini umewacha huko? Niliwaacha mimi mwenyewe kwa kusema kuwa damu yao sio damu yangu. Sikuwahi kuwapenda wale watoto hata kidogo. Tyson, mimi niliamua kuishi maisha yangu ambayo nilijijali mimi tu. Maisha niliyoishi kwenye ile nyumba yamenijengea chuki kubwa sana. Baba yangu mzazi anaumwa sana kwa sasa na ndio maana ndugu zangu wananisumbua. CAMILLA, unajisikia lakini? Tyson alimuuliza CAMILLA kwa hasira sana. Ghafla Sudi akadakia, usimfokee madamu wangu, hayuko sawa tafadhali. Kwa haraka Sudi akamkumbatia CAMILLA. Pole sana madam, alizungumza Sudi kwa sauti ya huruma sana. Lakini muda huo huo sauti ya kizee iliyochoka sana ikazungumza. Mimi si baba yako mzazi CAMILLA. Kila mtu akashtuka na kugeuka nyuma na kukutana na mzee akiwa kwenye kiti cha magurudumu, yani wheelchair. Lakini pia alikuwa akisukumwa na mkaka ambaye alionekana kuwa mkubwa sana kwa CAMILLA. Baba, umefuata nini hapa? Aliuliza CAMILLA kwa sauti ya hasira sana, na hapo ndipo kila mtu akajua kuwa huyu ndiye babake mzazi na CAMILLA ambaye anaumwa. Nimekuja kukupa ukweli wa mambo yote kabla sijafa binti yangu, alizungumza mzee huyo kwa sauti ya utulivu sana na kumfanya CAMILLA na kila mtu kutulia kwa ajili ya kusikiliza. CAMILLA, sikuwahi kutaka kukuambia haya mambo yote, lakini leo inanilazimu mimi kukuambia haya mambo ambayo ni makubwa sana. Kwanza kabisa mimi si baba yako. What? Aliuliza CAMILLA kwa mshtuko wa hali ya juu. Ndiyo, mimi si baba yako CAMILLA. Mimi nilimuoa mama yako wewe ukiwa tayari na miaka 2 na nimekulea ndani ya miaka 10 nikikupenda na kukujali sana.
Huyu mwanaume ambaye wewe unamuita baba yako wa kambo, huyo ndio baba yako mzazi. Yaani huyo ndio mwanaume ambaye alimzalisha mama yako na baada ya hapo akamtelekeza, na baada ya miaka 10 wakarudiana na kuniacha mimi kapuko. Camilla alishtuka sana na kuuliza, unataka kumaanisha kuwa huyu mwanaume ambaye amenitesa kwa miaka yote hiyo baba yangu mzazi na wale watoto wake ndio kaka zangu au? Hii ni nini jamani? Huu ndio kweli binti yangu. Ulipokuwa ukiniomba msaada nilijitahidi sana kusaidia, lakini nilikosa haki ya kuchukua ikiwa mimi sio baba yako mzazi. Unakumbuka ulivyosimamishwa shuleni na kurudishwa ghafla? Urudishwa kwa sababu mimi nilikubali kumpatia baba yako figo moja baada ya figo zake zote kufeli. Camilla wa watu alijikuta akiishiwa nguvu kabisa na kukaa chini, maana aliona mambo yanakuwa ni mengi kweli. Nachanganyikiwa babangu, alizungumza Camilla kwa sauti ya majuto sana. Usijali binti yangu, sikuwa natamani wewe ujue haya, lakini pia sikutaka uendelee kuishi gizani binti yangu. Camilla, huu ni muda wa wewe kutengeneza maisha ya watoto wako. Mabinti zako wanateseka sana mle ndani. Yule baba hajawahi kuwapenda watoto wale wa kike hata siku moja. Mtu ambaye anaishi kwa amani mule ndani ni mtoto wako wa kiume tu. Ila hao wawili wa kike wanaishi kama ambavyo unaishi wewe. I mean, wanaishi kama ambavyo wewe ulikuwa unaishi. Baada ya kumaliza kuzungumza hayo, ghafla hali ya mzee huyo ikaanza kubadilika. Akaanza kukohoa mfululizo na damu zikaanza kumtoka mdomoni. Camilla alichanganyikiwa sana na kwa pamoja huku akimsaidia mzee yule kumpeleka hospitali. Hatimaye wiki mbili zilipita huku Camilla akiwekeza nguvu nyingi sana kuhakikisha kwa baba yake ambaye amemchukulia miaka mingi sana kama baba yake akifanyiwa matibabu. Ndani ya muda huo Camilla alibadilika kabisa na kuwa mwanamke wa tofauti sana. Alihakikisha kuwa anarudisha wafanyakazi wake wote ambao waliwafukuza kazi, lakini pia hata wale ambao waliondoka baada ya kudharauliwa. Lakini pia akafungua kesi mahakamani kwa ajili ya kupata haki ya kuwalea watoto wake. Mambo yote haya Camilla alikuwa akiyafanya akiwa bega kwa bega na Tyson, mwanaume ambaye amekuwa msaada mkubwa sana kwa Camilla. Ingawaje Tyson alikuwa hana pesa hata kidogo, lakini alikuwa ni zaidi ya mwanaume kwenye maisha ya Camilla, tena ghafla tu. Tyson, Mungu akubariki sana babangu, alizungumza Camilla. Wakati huo Camilla alikuwa kwenye gari na Tyson akirudi nyumbani. Asante nawe Camilla, leo hii Tyson mimi nina sehemu nzuri na lala. Mungu akubariki sana dadangu. Hapo kwanza Camilla akatulia na kwa sauti ya huzuni akazungumza. Niite tu Camilla, inatosha. Haya mambo ya dada, wachia kina Sudi. Tyson alimwangalia sana Camilla kisha akatabasamu tu pasi na kuzungumza kitu chochote kile. Wao niangalia tu na usemi kitu, Camilla alimuuliza Tyson baada ya kuona kuwa amekaa kimya. Wala sina cha kuongea. Unajua hapa akili yangu inawaza tu kuhusu kesho mahakamani na ni siku ya kwanza na sijui hata nitakusaidiaje. Camilla, mimi sio msomi, natamani sana kukusaidia. Camilla akamwangalia Tyson na kutabasamu kisha kwa utulivu akazungumza. Tyson, uwepo wako tu tayari ni msaada mkubwa sana kwangu. Unajua sasa hivi naona nimekuwa ni mwanamke imara sana kuliko hapo mwanzoni. Yaani wewe ni zaidi ya mtu muhimu sana kwangu. Una maneno sana wewe. Sasa mimi nitakuwa na wewe bega kwa bega mpaka siku ambayo utasema asante inatosha. Wawili hao waliendelea kupiga story na mwisho waliweza kufika nyumbani. Muda huo huo simu ya Camilla ikaita na kwa sauti ya wasiwasi mwanamke ikasikika. Camilla, fanya wewe hapa nyumbani kwa babako. Watoto wako wanasafirishwa usiku wa leo, wanapelekwa mbali kabisa na wewe. Kisha simu ikakatwa. Camilla na Tyson wakapanda kwenye gari na kuondoka. Safari ya Camilla na Tyson ikaishia kwenye kituo cha polisi ambapo walitoa taarifa, na kwa kuwa kesi yao tayari ilikuwa ipo mahakamani, basi haraka polisi wakaongozana na kina Camilla na kwenda moja kwa moja ambako baba mzazi wa Camilla. Kwa hiyo ni kitu sawa. Inaweza ikawa sehemu nimewaacha, yani iko hivi. Mama mzazi wa Camilla enzi za usichana wake alizaa na Mr. Ulingo ambaye kwa sasa wanamuita Mzee Ulingo baada ya umri kusogea sana. Baada ya Camilla kufikisha miaka 2, Mr. Ulingo akamtelekeza mama Camilla na ndipo hapo mama Camilla akaolewa na Mr. Tino ambaye kwa sasa ni Mzee Tino. Mzee Tino akafanikiwa kuishi na mama Camilla ndani ya miaka 10 na ndipo mama Camilla akaachana na Mr. Tino na kurudi tena kwa mume wake wa mwanzo, yani Mr. Ulingo ambaye ni tajiri mkubwa sana kwa sasa.
Mr. Olingo hakujali kuwa CAMILLA ni mtoto wake, lakini amekuwa akimtesa sana. Amekuwa akimuingilia kimwili pasi na kujali kuwa ni binti yake mwenyewe. CAMILLA hakuwahi kujua kuwa mwanaume huyo tajiri ambaye siku zote amekuwa akimtesa akidhani ni baba yake wa kambo, kumbe ni baba yake mzazi. Na sasa hivi CAMILLA anahangaika kuwapata watoto wake watatu ambao aliwaacha kwa mzee Olingo. Baada ya muda, CAMILLA na polisi walifika nyumbani kwa mzee Olingo, na kweli watoto walikuwa wakipakiwa kwenye gari wakiwa wamefungwa kamba mikononi, lakini pia waliwekewa vitambaa mdomoni ili wasiweze kupiga kelele. Basi polisi wakafanya majukumu yao na baada ya muda kidogo wakawa kwenye mikono salama ya mama yao mzazi. Hatimaye mwezi mmoja ulipita na kila kitu kilikuwa sawa kwa upande wa CAMILLA. Kazini kila kitu kilikuwa sawa upande wa baba yake mlezi ambaye ni Mr. Tino, naye alipona kabisa na yupo nyumbani, sio hospitali. Siku ya mwisho ya mahakamani ikawadia na CAMILLA akashinda kesi na rasmi akapatia watoto wake ili aweze kwenda nao kuishi nao. Kwa upande wa baba yake mzazi, CAMILLA alihukumiwa kifungo cha maisha jela, yeye na watoto wake wanne wa kiume ambao ni wakubwa na walikuwa na makosa mengi sana ya jinai. Na baada ya kila kitu, mali zote zikabidhiwa kwa CAMILLA ambaye ndiyo mtoto wa pekee wa Mr. Olingo na ndio ana haki zote za kurithi mali hizo. Familia ya CAMILLA ikawa kubwa sana na familia yenye furaha sana. Wakiwa kwenye meza ya chakula, CAMILLA alionekana kuwa na furaha sana muda wote. Alikuwa anakula huku macho yake yote yalikuwa yakimwangalia Tyson ambaye alikuwa busy na chakula. Shadia, Idi na Reshma. Wanangu, hii ndio familia yenu mpya kwa sasa. Huyu ni babu yenu, huyu ni mjomba yenu anaitwa Sudi, anatusaidia kulinda pale getini, na huyu ni baba yenu, sawa? Alizungumza CAMILLA akimaanisha kuwa Tyson ndio baba wa kambo watoto hao. Kwa upande wa Tyson alijikuta akipaliwa na chakula, maana hakutarajia jambo kama hilo, ukizingatia yeye na CAMILLA hawana uhusiano kabisa. Walimaliza kula na kila mtu akaenda kwenye shughuli zake. Kwa upande wa Tyson akamshika mkono CAMILLA na moja kwa moja akampeleka kwenye chumba chake na kumuuliza, CAMILLA, ni nini umefanya? CAMILLA alimwangalia Tyson kwa muda kisha akamuuliza, kuhusu nini? Kwani mimi nimefanya nini? Eti Tyson. Unaona sasa CAMILLA, unaanza kujizima data mapema kama hivyo. Hivyo ulikuwa na maana gani kuambia watoto kuamini baba yao? CAMILLA alijikuta akicheka sana, kisha akakaa kitandani na kwa sauti ya utulivu akazungumza. Tyson, mimi kama mama sina budi kuwachagulia watoto wangu baba aliye bora, na baba bora ni wewe, lakini iko wazi kuwa mimi nakupenda sana na nishawahi kuambia Tyson. Lakini CAMILLA, hujasikiza upande wangu. Kwa upande wako najua ni majibu gani ambayo ungenipa, kwamba unaniheshimu sana, unaniona kama dada yako tu, si ndio Tyson? Tyson ajikuta akicheka tu kisha kauliza, CAMILLA, umejuaje kama ningekujibu hivyo? Tyson, naweza kusema kuwa nakujua kuliko unavyojua mwenyewe, na hiyo inaonyesha wazi na kiasi gani nakupenda. Tyson, bado narudia kusema kuwa wewe ndio umenionyesha maana halisi ya kupendwa. Upendo ulionionyesha ni mkubwa sana mpaka najikuta siwezi kabisa kuendelea bila wewe. Lakini Tyson na watu walitaka kujitetea, lakini alijikuta akitulizwa na kisi moja zito sana kutoka kwa CAMILLA. Tyson kwa staili hii ya staki nataka akajikuta akinasa kwenye mtego wa CAMILLA, maana ni kama na yeye alionekana kuhitaji sana jambo hilo kwa muda huo. Na pasi na kupoteza muda akaanza kutoa ushirikiano. CAMILLA, aliita Tyson kwa sauti ya chini sana ambayo ilikuwa ni nzito. Niambie mpenzi, alijibu CAMILLA kwa sauti ya kutoa nyoka pangoni. Usinichekeshe lakini, alizungumza Tyson huku akionekana kuwa na aibu sana. Kuna nini jamani? Mbona unataka kunitoa kwenye mood kabisa Tyson? Sikia Tyson, tutazungumza baadaye. Saizi naomba tumalize kile ambacho tulianzisha. Mwenzio sijiwezi kabisa hapa nilipo, alizungumza CAMILLA kisha akaendelea zake na lile jambo ambalo alikuwa anafanya. Ila ghafla Tyson akaropoka. Sijawahi kufanya hivi mimi CAMILLA, hii ni mara yangu ya kwanza. Hapo kwanza CAMILLA alishtuka na kuachana na zoezi lake. Alimwangalia Tyson kwa muda na kumuuliza, "Aisee, unanitania au?" Hapana, huu sio muda wa utani na nimekuambia ukweli ili usije ukaona kwa mimi sijui ukaanza kunidhihaki bure. Utaniumiza sana. CAMILLA, mimi ni mgeni kwenye haya mambo ya mapenzi.
Camilla alishindwa kabisa kumuelewa Tyson na kwa sauti ya utulivu na kutokumwamini aliuliza, hii inawezekanaje? Yaani mwanaume kama wewe, mwili mkubwa, una muonekano mzuri, kiukweli unanichanganya sana. Huu ndio ukweli. Hivi kwa dunia sasa hivi ni mwanamke gani angeweza kuwa na mahusiano na mimi? Yaani mimi mwanaume ambaye nalala kwenye mitalo, mtaani, muda mwingine hata nalala madarajani. Camilla, nishakueleza kila kitu kuhusu mimi lakini. Camilla alijikuta akifurahi sana na kwa furaha hiyo akamkumbatia Tyson kwa nguvu sana na kumkiss kila kona. Baada ya muda Camilla alinyanyuka na kwenda kufunga mlango. Akaja na kuwasha mziki mnene na kuzungumza. Basi acha leo niwe nahodha wa safari yako Tyson wangu. Maizangu, yani kilichofuata hapo ni mimi mwandishi na msimuliaji ninayesimulia. Sijui. Lakini Camilla kaniambia niwaambie kuwa kila kitu kilitokea kilikuwa ni bomba, bombastic. Hapa sijui mnanielewa, lakini ndio hivyo. Majira ya jioni Tyson alikuwa amekaa na Sudi. Tyson alionekana kuwa ni mtu wa tofauti sana. Mara nyingi amekuwa ni mtu wa kushtuka shtuka, lakini pia kucheka bila sababu ya msingi, jambo ambalo lilimshangaza sana Sudi ambaye anamjua Tyson kama mtu fulani hivyo amekazo. Sudi alijikuta akishindwa kabisa kuvumilia, hivyo akamuuliza, Tyson, uko sawa? Ya, niko sawa, alijibu Tyson na kumaliza kicheko chake. Sudi alibaki akimshangaa tu, mwisho akazungumza, bro, kama mwenzetu upo kwenye mwezi mchanga useme kabisa tujue tunakusaidiaje, maana mwezi ndio kwanza unaanza huu. Tyson akamwangalia Sudi kwa muda kisha akamuuliza, ushawahi kutetemeka wewe? Unamaanisha nini? Aliuliza Sudi kuonyesha wazi kuwa hakuwa ameelewa swali alikuwa ameulizwa na Tyson. Unaona sasa, kumbe wewe bado sana mwanangu. Siku kutetemeshwa ndio tutaongea lugha moja, ila kwa sasa niache, hebu niache ni relax, alijibu Tyson kisha akanyanyuka na kuondoka zake huku akimwacha Sudi akiwa hajaelewa chochote kile. Yaani Sudi ameacha njia panda ya mataa. Hii lazima nimwambie Madam Camilla. Yaani itabidi nimwambie mapema kabisa. Huyu Tyson kidogo akili hazimo, ila da huruma jamani. Mkaka mzuri, kifua kipo, mkaka kaenda hewani. Sio kama mimi kifupi nyundo alafu ni mwezi mchanga pia, ila ndo hivyo. Ila Mungu huyu jamani. Alizungumza Sudi kimoyomoyo tu kisha akaendelea majukumu yake. Siku ziliendelea kwenda huku familia ya Camilla ikiwa ni familia yenye furaha sana. Kwa upande wa mahusiano ya Camilla na Tyson yalikuwa wazi kabisa na sio siri tena. Ila niwaambie kitu mayo zangu. Muombeni Mungu sana. Muombeni Mungu awaletee Tyson wenu jamani. Yaani Tyson ni mwanaume na nusu. Kuna muda mpaka namuonea wivu Camilla maana kama ni mume amepata. Imagine na hii generation sasa hivi mwanaume apate mtelemko kama huu. Si ndio angeona ni muda wa kutanua tu. Maana kama pesa zipo za kutosha. Yaani Camilla ana pesa chafu. Kuanzia mali ambazo ametafuta kwa jasho lake, lakini kuna mali ambazo za urithi kapata kwa babake gaidi. Hapana. Kwa upande wa Tyson alikuwa tofauti sana. Tyson hakujali kabisa kuhusu pesa za Camilla. Tyson aliingia tena mtaani na kuendelea na shughuli yake ile ile ya kusanya taka. Tyson alihakikisha kuwa pesa yake anayotafuta kwa jasho lake ndio pesa inayotumika kuendesha maisha ya familia nzima. Ikiwa ni majira ya usiku, muda ambao watoto wanasubiri walale. Ikiwa ni majira ya usiku, muda ambao watoto wanatakiwa walale, Camilla na Tyson walionekana kuwa macho na Camilla alikuwa amejilaza kwenye kifua cha Tyson na walikuwa wanazungumza. Kipenzi, kubali basi. Kubali tu nimalize ada ya driving tuendelee na mafunzo jamani. Tyson, mimi sipendi hii kazi yako kabisa, nielewe basi. Alizungumza Camilla kwa sauti ya utulivu sana. Usiwe na wasiwasi Camilla. Mwanaume haonei huruma kwenye utafutaji sawa. Kuhusu driving usijali. Hii ya mimi kukaa kwenye nyumba yako hapana, inatosha sana, alijibu Tyson. Lakini mume wangu, sasa kuna haja gani ya mimi kuwa na mali zote hizi ikiwa wewe hutaki kabisa kuzitumia mali zangu? Lakini pia nishakwambia kuwa hii ni mali yetu na sio yangu peke yangu. Mbona unaniweka kwenye njia panda mume wangu? Tyson na watu kwa utulivu wa hali ya juu akamkumbatia Camilla na kuzungumza. Sikia mke wangu, mimi nakuelewa sana lakini nahitaji kupambana na mimi ili niwe mwanaume kati ya wanaume. Kwa hasira Camilla akanyanyuka na kuzungumza. Basi sawa, uwe na usiku mwema.
Alizungumza CAMILLA akiwa amekasirika sana. Jamani, sasa unaenda wapi? Eti mamangu, njoo. Naenda kulala sebleni, siwezi kulala na mtu ambaye ananisikilizi mimi. Alijibu CAMILLA kisha akatoka nje na kuachana na Tyson akishangaa tu. Baada ya muda CAMILLA akarudi na kusimama mlangoni na kwa hasira akazungumza. Ikifika asubuhi nataka jibu moja, kwamba uko tayari tutumie hizi mali pamoja kama familia au la. Mimi na wewe iwe basi, yani tusiwe na mahusiano kabisa. Kisha CAMILLA akaondoka zake huku akimtikisia trako Tyson. Tyson na watu akajikuta akiwa njia panda, na ukizingatia ameshazama mazima sana kwenye penzi la boss lady CAMILLA. Ila kabla sijaenda mbali, hivi ingekuwa wewe ni Tyson hapo ungechukua muda gani kufanya maamuzi? Au ungefanya maamuzi gani? Nipe jibu lako kwenye comment section. Basi Tyson akanyanyuka na kwa utulivu wa hali ya juu akamfuata CAMILLA sebleni na kusema, CAMILLA kipenzi changu. Tyson alimuita CAMILLA kwa sauti ya kiume, sauti ya kujiamini au tuseme sauti saba, maana sio kwa uzito wa sauti ya Tyson. Tyson, niache, mimi sitaki kuongea na wewe, alizungumza CAMILLA kwa sauti ya kudeka kabisa. Ila wanawake sisi jamani, tunapenda kudekezwa walai. Kwa hiyo hutaki kunisikiliza, si ndio? Tyson alimuuliza CAMILLA. Sasa nakusikiliza nini ikiwa wewe hutaki kunisikiliza mimi? Tyson, kwani wewe bado unipendi mimi au? Eti nakulazimisha? Mbona kama kile ninachokuambia hutaki kabisa? Najua kabisa wewe ni mwanaume wangu na ni mpambanaji na kila kitu juhudi zako naziona kila siku. Lakini sasa huu ni muda wewe kula na mimi. Ni muda wewe kutulia na mimi na sio kutafuta kama hivyo jamani. Lakini CAMILLA, Tyson, hebu naomba uniache nilale tu, maana wewe ni mbishi mno. Nimekuja kuambia kuwa niko tayari kufanya kile ambacho wewe unataka, alijibu Tyson. Kwa upande wa CAMILLA, alijikuta akifurahi sana na kwa haraka akamkumbatia Tyson kwa nguvu sana na kwa sauti ya mahaba akazungumza. Nibebe unipeleke chumbani babe, please. Tyson na watu hakuwa hata na jeuri ya kumpinga Madam Boss. Alichofanya ni kumnyanyua tu, ila nyie raha kupendwa na tajiri. Ah, si mnaona Tyson anavyopendwa. Muda huo huo sauti ya Shadia ikasikika mwenzangu. Shadia ni mtoto wa kike wa CAMILLA. Mama, mbona unambebwa? Unaumwa? Hapo kwanza CAMILLA akajikuta akicheka tu, lakini kwa upande wa Tyson aliona aibu sana na kwa sauti ya utulivu akajibu, ndiyo mama ana maumivu ya miguu kidogo. Pole mama, alizungumza Shadia. Muda huo huo kwanza Tyson akamshusha CAMILLA kisha akamuuliza Shadia, kuna nini? Mbona usiku mzito hivi hujalala? Nahisi njaa sana, ndio maana nimeamka nikaangalia chakula kidogo jikoni nile. Tyson alimwacha CAMILLA na kwenda kumwangalizia Shadia chakula, na ukizingatia nyumbani kwao hakuna mdada wa kazi wa ndani. Ila nyie, CAMILLA ana haki ya kumpenda sana Tyson, maana Tyson amekuwa msaada mkubwa sana kwa CAMILLA. Imagine usiku mwanamke yupo lakini mwanaume anaenda kuandaa chakula kwa ajili ya mtoto. Tena mtoto ambaye sio wa kwake kabisa. Siku ziliendelea kwenda huku Tyson akibadilika na kuwa bonge la handsome. Yaani sawa Tyson ni handsome, lakini sasa matumizi ya pesa yalimponza tu. Tyson akazidi kuwa mtanashati. Kwa upande wa watoto wa CAMILLA, kutokana na CAMILLA kuwa na majukumu makubwa sana ya kikazi na kila kitu, akalazimika kuwapeleka watoto wake kwenye boarding school ili waweze kusoma huko wakiwa na uangalizi wa walimu. Kwa upande wa baba yao mlezi wa CAMILLA na ndugu zake wengine, CAMILLA akaamua kuwakabidhi nyumba ile ambayo ilikuwa akiishi baba yake mzazi, nyumba ambayo ilikuwa ni sehemu kubwa sana ya mateso yake CAMILLA. Ikiwa na majira ya mchana, CAMILLA alionekana akiwa ofisini na sekretari wake wakiteta mambo mawili matatu. Mara Tyson akafika akiwa na kipasa cha chakula. Sasa hizi bosi, alisalimia sekretari, salamu ambayo ilimshtua sana Tyson. Tyson watu alishazoea kuitwa Tyson, leo hii ghafla anaitwa bosi. Kuna nini maana hiyo bosi? Nimeanza kuitwa kuanzia huko chini mpaka nafika ofisini kwako, aliuliza Tyson baada ya sekretari kutoka nje. CAMILLA akatabasamu na kujibu, utaweza sasa hawa watu, yani leo tu wamekuja na kuniambia kuwa wanataka kukuita wewe bosi, na sikuona sababu ya mimi kuwakatalia. Hata hivyo mume wangu, we ni bosi. Ah, huu mwaka mimi Tyson jamani, nitaona mengi walai. Hebu acha zako, mbona saa hizi kipenzi changu, kuna sehemu ulikuwa unaenda? CAMILLA alimuuliza Tyson huku akimwangalia kwa makini sana, yaani kama yale macho ya chunga mzigo wako. Ila CAMILLA jamani, ana wivu.
Nilikuwa nimeenda kuonana na mke mwenzio mara moja, nikaamua kujipitisha hapa nikuone na wewe. Alijibu Tyson. Ilikuwa ni sehemu ya utani tu. We baba wewe, siku nikisikia nina mwenzangu, walai labda huyo mwenzangu awe ameishi nchi nyingine huko, maana yani atajutia kunifahamu kwenye maisha yake. Utamfanya nini sasa? We baba wewe, hey, mbona unaanza kuuliza mapema hivyo? Najua mimi kitu ambacho nitamfanya. Yaani hata sikwambii. Basi babe wangu, sitaki kukuudhi. Leo nimekupikia chakula chako pendwa, nikaamua nikuletee hapa ofisini. Unapenda sana kujisumbua jamani. Mpenzi, unapumzika basi. Nikuchoshe usimamie gym, nikukeseshe usiku, bado unipikie na kuniletea. Wasije wakasema kuwa nimekupa limbwata bure. Tyson akadakia, kama limbwata lipo mama yangu, yani litumie tu. Na kama ushatumia basi ongeza mama, ni kama umeweka kidogo tu. Wawili hawa walijikuta wakicheka sana, lakini muda huo huo mlango wa ofisini wa CAMILLA ukafunguliwa na kwa nguvu sana akaingia mwanamama mtu mzima wa makamu. CAMILLA alishtuka sana baada ya kumwona mwanamama huyo. CAMILLA alishtuka sana baada ya kumwona mama huyo. Kwa jazba akanyanyuka na kumuita, "Shangazi." Mwanamama huyo akacheka sana na kuzungumza, "Aha, imekuwa vizuri kwa bado unanikumbuka sana baada ya kutoonana kwa muda mrefu sana. Hivi ni miaka 10 au 15?" CAMILLA akamwangalia mwanamama huyo kwa muda na kumuuliza, "Umefuata nini ofisini kwangu shangazi?" "Ah, hivi kumbe ndo unapokea wageni wako hivi eh? Kwa kuwahoji maswali kama hivi, sio?" Shangazi, nakuuliza tena kwa mara nyingine, umefuata nini ofisini kwangu? Shangazi huyo akamgeukia Tyson na kwa dharau akazungumza, "Kijana mdogo, hebu toka nje na mazungumzo na bosi wako." Tyson wa watu wala sio mtu wa kubishana na kuambia mara mbili mbili. Kwanza akamgeukia CAMILLA na kumpa ishara, kisha akataka kutoka nje, lakini CAMILLA akamsimamisha. "Tyson, hebu rudi hapa." Lakini hakuna cha lakini, nimesema Tyson rudi hapa sasa hivi. Shangazi, chochote ambacho unataka kuzungumza unaweza kuzungumza mbele ya Tyson, ni mume wangu. Shangazi akamwangalia Tyson kwa muda, kisha akavuta kiti na kukaa, na kwa sauti ya utulivu akazungumza. CAMILLA binti yangu, najua ni miaka mingi sana ya mimi na wewe kutokuonana. Wakati tunaonana mara ya mwisho ulikuwa bado ni binti mdogo sana. CAMILLA akacheka na kujibu, binti mdogo sio? Shangazi, ni kwamba umeshazeeka sana mpaka unasahau kuwa kipindi kile nilikuwa na watoto wawili. CAMILLA, kuwa watoto wawili sio ukubwa. Hata hivyo ulikuwa umewahi kuzaa tu, lakini bado ulikuwa ni binti mdogo sana. CAMILLA alimwangalia shangazi yake na kwa hasira sana na kumwambia, "Shangazi, unazunguka sana. Lengo la wewe kuja hapa ni nini?" Shangazi akamgeukia tena Tyson na kuzungumza, CAMILLA, mimi na wewe tuna maongezi marefu sana. Nafikiri huyu kijana angetupisha tu ili tuweze kuzungumza kama familia. Shangazi bwana, eti familia. Familia gani? Hivi na wewe unaweza kusema kuwa ni familia? Huyu anataka atoke sijui aondoke, huyo ndio familia yangu mimi. Alizungumza CAMILLA kwa sauti ya utulivu lakini iliyosikika kuwa na maumivu makali sana kwa wakati huo. CAMILLA, unajua nimetoka kwangu, nikapanda na ndege mimi kwa ajili yako mwanangu. Please, nipatie nafasi tuzungumze mimi na wewe. Basi CAMILLA akamwangalia Tyson wake kisha akapeana ishara Tyson atoke nje na kumwacha CAMILLA akiwa na shangazi yake. Haya, zungumza haraka haraka maana nina mambo mengi sana ya kufanya. Alizungumza CAMILLA na kubaki akimwangalia shangazi yake. CAMILLA, ni kuhusu baba yako tu na ndugu zako. Ni kweli unamwacha baba yako ateseke gerezani jamani eh? Ndugu zako pia, CAMILLA, ile ni damu yako. Hebu fahamu hilo. CAMILLA akamwangalia shangazi yake na kwa muda na kwa sauti ya utulivu akamuuliza, vipi kuhusu damu zangu mimi zilizomwagika mbele ya macho yako? Nijibu. Hapo shangazi akatulia kwanza na kubaki akimtumbulia macho CAMILLA tu, maana swali lilionekana kuwa ni gumu sana kwa shangazi. Hivi shangazi, ni aina gani ya kilio changu ambacho wewe hujawahi kusikia masikioni kwako? Niambie. Ni kelele ipi ambayo hujawahi kusikia kutoka kwangu? CAMILLA mwanangu, yaliyopita si ndwele mama yangu. Tugange yajayo, sawa? Kauli yako tu moja ya kusema kuwa umewasamehe inaweza kuwasaidia wao kuwa huru tena.
Tazama wifi zako wanavyoteseka sasa hivi. Mali zote zipo mikononi mwako. Binti yangu, Mungu anasema samehe mara 7 mara 70. Kwa hiyo leo hii kwa kuwa kaka yako yuko gerezani ndio umekumbuka kuwa maneno ya Mungu, si ndio? Na unajua kabisa kwamba maneno ya Mungu ni kweli. Leo ndio umekumbuka. Hivi shangazi, unakumbuka kuwa ulikuwa unaniandaa vizuri kabisa ili niweze kulala na kaka yako? Ili hali unajua kabisa kuwa yeye ni baba yangu mzazi, au unanikosea? No, au mimi ndo nakosea? Unakumbuka ulivyokuwa unanipa chakula mimi kama mbwa? Unakumbuka ulivyokuwa unahangaika mimi kunitoa mimba? Unajua nini? Na wewe unatakiwa uwe nyuma ya nondo kwa sasa. Yes. Na wewe unatakiwa uwe gerezani. CAMILLA mwanangu, sisi ni familia yako na unatuhitaji sana. Mimi shangazi yako nimetoka nchini kwangu kwa ajili ya kuja kuunganisha wewe na baba yako. Nataka kuwapatanisha, please, ongea chochote na baba yako awe huru. Shangazi, unajua hata hivyo adhabu ya kifungo cha maisha kwa kaka yako ni ndogo sana. Yaani yule alitakiwa kunyongwa. Hapo shangazi akasirika sana, akanyanyua mkono wake na kumchapa kibao CAMILLA. Lakini CAMILLA hakuwa mzembe kabisa. Yeye pia akanyanyua mkono wake na kumchapa kibao shangazi yake. Kitendo cha CAMILLA kumpiga shangazi yake kibao kilimshtua sana shangazi yake ambaye hakuwahi kutarajia kuwa kuna siku moja itakuja kupigwa kibao na mtoto wa kaka yake. Kwa sauti ya kutokuamini kilichotokea, shangazi akauliza, CAMILLA, umenipiga mimi? Yaani na nitakuongezea kama utaendelea kubaki hapa kwenye hii ofisi yangu. Na ukiendelea kuniongelesha huo ujinga wako huo, hey, kitakachofuata. Hivi unafikiri mimi bado ni CAMILLA yule ambaye mmekuwa mkimpiga na kumuonea kabla? Eti unadhani mimi ni CAMILLA yule wa kipindi kile ambacho kwa mnafanyia manyanyaso? Unafikiri mimi ndio yule CAMILLA ambaye nilikuwa nikilia tu eti na sijui hata kujitetea? Awe, huyu ni CAMILLA mwingine shangazi. Yaani nitakuumiza, nitakuchakaza. Toka. CAMILLA, bila mimi usingefika hapa ujue. CAMILLA, mimi ndio nimekusaidia kukurudisha shuleni wewe. CAMILLA akamwangalia shangazi yake kwa muda kisha akacheka na kuzungumza. Umechelewa mwaya. Yaani kutengeneza uongo. Najua kila kitu. Najua kuwa baba yangu mlezi ndio chachu wa mimi kuwa hapa. Unajua najuta sana kaka yako kuwa baba yangu mzazi. Hivi nyinyi ni watu wa aina gani jamani? Mashetani. Sikiliza. Hebu naomba utoke ofisini kwangu. Unaniharibia siku, naomba utoke. Shangazi akachukia sana na kwa hasira akanyanyuka na kuzungumza. Nitakukomesha CAMILLA. Hii vita ndio kwanza inaanza. Kwenda bwana. Ushajizekea huko unataka kuja kufia mikononi mwangu. Shangazi akaondoka na kumwacha CAMILLA akitetemeka kwa hasira kali ambayo alikuwa nayo, na mwisho akapiga kelele kubwa sana maumivu. Muda huo huo Tyson akaingia na kwa jazba akauliza, kuna nini? Nini shida mke wangu? CAMILLA akamkumbatia Tyson kwa nguvu sana na kulia kwa uchungu. Yaani shangazi ni kama alikuja kutunisha kidonda ambacho kilishaanza kupona kwenye moyo wa CAMILLA. Tyson, nipeleke nyumbani, alizungumza CAMILLA akiwa hayuko sawa kabisa. Kwa haraka Tyson akambeba CAMILLA na moja kwa moja akampeleka kwenye gari na safari ya kwenda nyumbani kwao ikaanza. Tyson na CAMILLA wakafika nyumbani. Kitendo cha CAMILLA tu kushuka kwenye gari akakimbia chumbani kwake na kujifungia mlangoni na kuanza kulia kwa uchungu sana. Madam, madam, madam wangu ana shida gani jamani? Aliuliza Sudi akiwa amesimama kwenye mlango wa chumba cha CAMILLA. Sudi, kwa sasa mwache kwanza, hayuko sawa huyo, alizungumza Tyson akimtaka Sudi kuweza kutulia lakini pia kumpatia muda CAMILLA. Sasa namwachaje bosi wangu analia alafu unasema nimwache jamani? Bosi wangu amepata nini jamani? Sudi, bosi wako utaongea naye baadaye. Kwa sasa hivi naomba sana, nenda pale kaangalie getini. Mwache, mwache apumzike, alizungumza Tyson huku akionyesha kuwa na hasira sana. Yaani unaijua hasira ya mbogo wewe? Ndio hasira ambayo alikuwa nayo Tyson kwa kipindi hichi. Kwa muda huo gari liliendeshwa kwa kasi sana kana kwamba alikuwa anakwenda kwenye mashindano vile. Safari ya Tyson iliishia kwenye moja ya hoteli kubwa sana. Na nje ya hoteli hiyo aliweza kuonekana shangazi wa CAMILLA akiingia ndani. Ila Tyson jamani, sijui hata alijuaje kama shangazi wa CAMILLA yuko kwenye hiyo hoteli. Nahitaji kuzungumza na wewe. Nahitaji kuzungumza na wewe, alizungumza Tyson akiwa tayari ameshamshika shangazi mkono tena kwa nguvu sana. Ukipiga kelele ndio utajua uchizi wangu ni wa kurithi au kuzaliwa nao, alizungumza Tyson huku akimpeleka shangazi kwenye gari yake. Ila Tyson anajua alafu anajua tena. Yaani kwa jinsi alivyoongozana na shangazi, huwezi kujua kwa kuna shari ama kuna nini. Shangazi akapanda kwenye gari pasi na kuleta shida yoyote ile, lakini pia moyo wake ulikuwa na wasiwasi kubwa sana. Kwani we nani? Shangazi wa CAMILLA alimuuliza Tyson kwa sauti ya uoga sana. Ni wazi kuwa alikuwa na wasiwasi sana kwa wakati huo. Oh, shangazi jamani, yaani dakika mbili tu tayari umeshanisahau. Anyway, acha nijitambulishe kwa mara nyingine. Mimi naitwa Tyson, mume mtarajiwa wa CAMILLA. Shangazi alimwangalia Tyson kwa muda na kwa dharau akazungumza. Kwa hiyo mwanamke wako ndo amekutuma uje kunitishia, si ndio? Tyson akamwangalia shangazi kwa muda kisha kwa sauti akazungumza. Funga mkanda wako vizuri kabisa kabla sijakutoa kwenye kioo cha mbele. Unataka kunipeleka wapi? Yaani mapema hivyo mmeshaanza mambo ya utekaji kweli? Aliuliza shangazi akiwa na wasiwasi sana. Yaani muda huo mkojo wa shangazi ulikuwa ukingoni kwenye chupi. Yaani imebaki kidogo tu shangazi ajikojolee. Mwanaume ni mwanaume tu. Tyson akamshika mkono shangazi vizuri kabisa na kwa utulivu akamwambia, utulivu wako ndio usalama wako. Pasi na kupoteza muda, Tyson akawasha gari na safari ikaanza. Safari ya Tyson na shangazi ilikuwa ndefu kidogo, ambayo iliyopelekea nje ya mji kabisa. Hatimaye walifika katikati ya pori. Tyson akamshusha shangazi na kumuuliza, nikuue kwa kukuning'iniza kwenye mti wa kitanzi au nikutoboe huo mwili wako? Hebu nijibu basi. Sio unashangaa shangaa tu hapa. Shangazi aliona kabisa mwisho wa maisha yake umefika, maana ukiangalia hakukuwa na mtu hata wa kusema kuwa anaweza kumsaidia. Eneo hilo lilikuwa tulivu sana na sauti ya ndege tu ndio zilikuwa zikisikika kwa wakati huo. Usinifanye hivyo jamani, mimi ni mkwe wako ujue, alizungumza shangazi akilia, na pasi na kupoteza muda akapiga magoti akilia na kusaga meno akihitaji msamaha kutoka kwa Tyson. Tyson huyu ambaye kwa wakati huo alikuwa na sura ya kazi kazi tu yani. Yaani Tyson alikuwa cheki na yoyote. Hivi wewe una sifa ya kuitwa mama au shangazi? Hivi uliwezaje kuungana na kaka yako kumtesa CAMILLA? Ni kosa gani ambalo CAMILLA alikuwa amewakosea? Nisamee mwanangu, ni shetani tu, shetani tu alinipitia. Huyo shetani alivyokupitia, ulienda naye wapi? CAMILLA amekuwa akikuomba msaada kwa kiasi gani na ukashindwa kumsaidia? Yaani leo hii ndio unataka mimi nikuhurumie wewe, si ndio? Sikiliza, hebu tusipotezeane muda. Swala langu ni lile lile. Swali sala yako ya mwisho. Mimi nimalize kazi yangu hapa. Kitu ninachotaka sasa ni hivi. Yaani amani na furaha tu itawale kwa mwanamke wangu, na sio shida kama ambavyo wewe unataka kumletea. Shangazi alibaki akilia tu, yaani kilio kile kama mtoto ambaye amepigwa mama yake mzazi. Hiyo ndio swala yako ya mwisho, si ndio? Tyson alimuuliza shangazi, lakini pia hakupoteza muda akamtuliza kwa kofi moja la shavu lililomfanya shangazi ateme damu nyingi sana. Unaniumiza mwanangu, alizungumza shangazi akilia kwa uchungu. Maumivu hayo yanaweza kufikia maumivu ya CAMILLA kweli? Ni miaka mingapi CAMILLA ameishi huko akipitia maumivu? Tyson alikuwa ni mwenye hasira sana. Kuna muda ulifikia akawa anashindwa kabisa kuzungumza, akabaki akilia tu na kumpiga shangazi pasi na kujali maumivu ambayo alikuwa akipata shangazi wakati huo. Unajua nini? Mimi sio mtu mbaya kama ambavyo unaniona kwa sasa. Lakini yeyote yule ambaye anamkosea CAMILLA, amini nikwambie, huyo mtu ni adui yangu mkubwa sana. Shangazi, mimi siwezi kukuua wewe. Kitu ninachotaka ni wewe kumuomba radhi CAMILLA, lakini pia kurudi kwenye nchi ambayo ulikuwa umetoka. Na mambo haya nataka ukamilishe ndani ya wiki hii tu moja. Usipokamilisha, andaa kaburi lako. Nitakupata popote pale ulipo. We, kwanza shangazi akanyanyuka akiwa haamini kabisa kama anatoka salama kwenye mikono ya Tyson, maana alikuwa ameshaanza kuona kifo chake kwenye mikono ya Tyson. Nitafanya hivyo, nitafanya hivyo mwanangu, alizungumza shangazi kwa wasiwasi. Ndani ya wiki moja tu sitaki kukuona ndani ya huu mji, sawa? Yaani ukuthubutu kumsumbua mke wangu siku hiyo, yani itakuwa ni siku ya historia kwenye maisha yako. Kaka yako si yuko gerezani kule?
Lakini wewe nitakachokufanya walai, walai, yani itakuwa ni historia kwenye watu wa magaidi duniani. Tyson alimaliza kuzungumza kisha akapanda kwenye gari na shangazi naye akajikokota na kupanda kwenye gari na safari ya kurudi mjini ikaanza. Hatimaye zilipita siku 3 tangu shangazi ashikwe na Tyson. Na ikiwa ni siku ya weekend, CAMILLA akiwa na familia yake nyumbani, yani alikuwa kwa CAMILLA, Tyson, Sudi baba yake mlezi wa CAMILLA. Watu hao walikuwa wakicheza karata. Ghafla honi ya gari ikapiga. Kwa haraka Tyson akanyanyuka na kusema kuwa anaenda kufungua geti. Baada ya muda, Tyson akaingia ndani akiwa ameongozana na shangazi wa CAMILLA. CAMILLA akanyanyuka na kwa sauti ya ukali sana akauliza, "Wewe tena, umekuja kufanya nini hapa?" Tyson akamwangalia CAMILLA yake na kumpa ishara kuwa atulie tu. Na kweli CAMILLA akatulia na kukaa karibu kabisa baba yake mlezi, mwanaume ambaye amemlea CAMILLA kama mtoto wake wa kumzaa. Shangazi akasogelea karibu na CAMILLA kisha akapiga magoti na kwa sauti majuto akazungumza. Fundisho dogo sana linaweza kumfanya mtu kujua na kuelewa maumivu ya mtu mwingine. CAMILLA, kuna namna nahisi maumivu yako kwa sasa baada ya kupata maumivu ya muda mfupi sana. Mtu mmoja tu ametosha kunionyesha maana halisi ya maumivu. CAMILLA mwanangu, nisamehe sana mimi shangazi yako. Nimeelewa kuwa mimi na kaka yangu tumekupitisha katika njia ngumu sana, njia ambazo hazina kumbukumbu nzuri hata moja kwenye maisha yako. CAMILLA na watu wengine walibaki wakishangaa, lakini Tyson ndo alikuwa akielewa ni kitu gani ambacho kinaendelea. Baada ya muda shangazi akaendelea. CAMILLA, sijui nikuombe msamaha kwa staili gani, lakini nahitaji sana msamaha wako. Najutia uovu wote ambao nimekufanyia. Najichukia mimi kama mama, lakini naomba nikwambie kitu binti yangu. Sababu ya mimi kumsupport kaka yangu ni baada ya mimi kujua kuwa siwezi kuwa mama. Nimekuwa na tatizo la uzazi nikiwa na umri wa miaka 25. Tangu hapo imekuwa kazi sana mimi kudumu na mwanaume. Kitendo cha kaka yangu kuwa na watoto wengi kiliniumiza sana. Ndio maana nilikuwa nikisupport sana kwenye maumivu yako. Nilikuwa natamani yeye angekosa watoto kama mimi. Alizungumza shangazi na kuangua kilio cha hali ya juu. Kwa hiyo hasira yako ya kukosa watoto ndio ukaona mimi ndio nafaa kubeba maumivu yako yote, si ndio? Mbona ni kitu ambacho hakimake sense hata kidogo. Alizungumza CAMILLA akiwa haamini kabisa alichokuwa anakisikia kutoka kwa shangazi yake. Na kuelewa binti yangu, na leo niko hapa, naomba msamaha wako. Naahidi kuwa sitakuwa tena kikwazo kwenye maisha yako. Hata hivyo, nina tiketi ya ndege ya usiku wa leo. Nitahakikisha nakuwa mbali na wewe na familia yako hii mpya yenye upendo wa hali ya juu. Unaweza kwenda, sihitaji kukuona tena. Sawa? Alizungumza CAMILLA kisha akanyanyuka na kuingia chumbani kwake. Kwa upande wa shangazi akanyanyuka na kuanza kuondoka, na kwa haraka Tyson akamfuata na kumwambia, dereva wako leo wa usiku nitakuwa mimi, yani nataka nihakikishe kwamba umeondoka kabisa. Hakuna shida Tyson, lakini naomba nikuombe kitu. Kitu gani? Mtunze sana CAMILLA. Najua ni wewe uliniambia nije kuomba msamaha, lakini naomba ujue kuwa msamaha niliomba leo ni kutoka moyoni mwangu. Tyson, kipigo chako cha siku moja tu kimenifanya nijue maumivu makali ambayo nilimtisha CAMILLA. Najutia kuwa shangazi wa CAMILLA kwenye maisha yangu. Tyson akamwangalia shangazi kisha akazungumza. Kama unaweza kugundua hilo basi ni vizuri sana. Kila la heri shangazi, mimi na wewe tutakutana usiku. Kama wasemavyo Waswahili kuwa usiku wa deni huwa haukawii kukucha. Hatimaye muda wa shangazi kuondoka uliwadia na Tyson akamsindikiza shangazi kama ambavyo aliahidi, na alihakikisha shangazi anapanda ndege kabisa na akaondoka. Hatimaye siku zikapita, wiki zikaendelea, miezi ikakata na hatimaye mwaka mzima ukapita, huku CAMILLA akiishi maisha mazuri yeye yenye amani sana. CAMILLA alijikuta akiwa ni mmoja kati ya wanawake matajiri sana nchini kutokana na mali ambazo alikuwa nazo. Kwa upande wa Tyson alikuwa ni mwanaume na nusu, lakini pia kwa msaada wa CAMILLA, Tyson aliweza kufungua kituo cha watoto yatima, kituo ambacho kilikuwa ni moja kati ya ndoto ya Tyson ambayo amekulia mtaani. Tyson ni mmoja kati ya watu ambao wanasema kuwa mitaa imetulea. Ikiwa ni siku ya ndoa ya CAMILLA na Tyson, siku hiyo ilikuwa ni siku ya furaha sana kwa wawili hao.
Lakini pia kwa watoto wa CAMILLA ambao walimpenda sana Tyson na walimheshimu sana kama baba yao mzazi. Ikiwa ni majira ya asubuhi, familia ya CAMILLA ilikuwa sebuleni ikifungua zawadi zao. CAMILLA akaweza kukutana na barua ambayo nje ilisomeka hivi: From Mr. Ulingo. Yaani barua hiyo ilikuwa imetoka moja kwa moja kwa babake mzazi CAMILLA ambaye alikuwa gerezani. Kwa haraka CAMILLA akafungua na kuanza kusoma kwa sauti. CAMILLA my daughter, binti wa pekee kwenye maisha yangu. Nina imani unaendelea vizuri kabisa. Siwezi kukuomba msamaha maana najua kabisa kwamba sistahili msamaha wako. Lengo la kutumia barua hii ni kutakia heri kwenye maisha yako ya ndoa. Naomba niseme kuwa umepata mwanaume bora sana kwenye maisha yako. Imagine mwanaume wako alikuja gerezani kuniambia nikae mbali na wewe ikiwa tayari niko mbali na wewe. Lakini bado mume wako akanijuza kuhusu ndoa yenu. Kiukweli nilifurahi sana, ingawa sikuweza kuungana na wewe. Najua una maumivu makali sana, lakini kwa sasa zingatia furaha yako. Mpende sana baba yako mlezi, maana yeye ndiye baba yako na sio mimi. Nakupenda CAMILLA. CAMILLA akaweka chini barua hiyo na kumkumbatia Tyson wake na kumtuliza kwa kisi moja matata. Nakupenda sana mume wangu, alizungumza CAMILLA kwa mahaba mazito. Nakupenda pia mke wangu. Wawili hawa wakabebana na kwenda ndani kwa ajili ya kwenda kutafuta watoto wengine. Kwa kufikia hapo tumefika mwisho wa simulizi hii nzuri inaitwa CAMILLA the Boss Lady. Simulizi hii iliandikwa na mwandishi Patricia Damas, ama tuseme Patricia Anthony. Msimuliaji wako ni mimi Dada G kutoka Simulizi Mix Entertainment.